Najua kama mwanadamu kila mmoja ana nafsi na kila mmoja atakwenda nafsi yake inavyomtuma. Niwaombe msende kuendekeza nafsi zenu. Nendeni katika utendaji kazi, 70% inafuata miongozo, sheria na dira za nchi. 30% unasikiliza nafsi yako, na nafsi yako ikupeleke kule kwenye positivity, kwenye malengo mazuri, sikupeleke kwenye malengo mabaya. Kwa hiyo niwaombe wote, kila mmoja akafanye kazi kwa kuangalia kwamba tuna wote lengo letu ni kukuza nchi yetu, kukuza uchumi, kukuza ustawi wa nchi yetu, kukuza jina la Tanzania, na ndicho kiapo chenu mlichoapa hapa leo. Sasa inategemea, wengine tunaapa mdomoni tu hapa, wengine tunaapa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo niombe mkaheshimu viapo mlivyoapa. Kwa hiyo naomba mkanisaidie. Uraisi ni taasisi, sio mtu, sio mtu. Kwa hiyo wote tukifanya kazi pamoja, wanaoitwa wasaidizi wangu, tutakwenda vizuri zaidi, tutakwenda vizuri zaidi. Jina letu ni zuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama likuliharibu, tutaharibu wenyewe hapa. Jina letu ni zuri ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa hiyo kama kuliponda, tutaliponda wenyewe hapa. Niwaombe sana mkanisaidie, mkafanye kazi. Huko nyuma nilisema sitafoka, sitafokea mtu, nitafanya kazi kwa kalamu. Nadhani ndicho ninachokifanya. Nitawakumbusha, lakini sitafoka, kwa sababu hata ukinizama sijaumbwa kufokafoka. Na mimi ni mama, ni mlezi, nitajaribu kuwalea, lakini ulezi utakaponishinda nitachukua hatua kali. Kwa hiyo niwaombe sana mkanisaidie, sio mkaharibu, mkanisaidie. Tunasifiwa kwamba adjustment tulizozifanya awamu ya 5 kidogo zimekuza heshima ndani ya civil service. Heshima iliyokuzwa ni heshima ya woga, kwa sababu kulikuwa na Simba wa Yuda ambaye alikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Lakini hata hivyo hatukukua kivile. Heshima inayotakiwa iwe ya moyoni. Kila mmoja awe na itikadi moyoni kwake kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, majukumu yangu ni haya, laini yangu ni hii, sitakiwi kuvuka huku. Kila mmoja aheshimu laini ya mwenziwe. Hicho tunakosa serikalini.